Waheshimiwa Baba Paroko na viongozi wetu wote wa kiroho mlio mahali hapa, waheshimiwa viongozi wote wa bunge, serikali na waheshimiwa wabunge wenzangu, mama mjane wa marehemu, ndugu zake, watoto na waombolezaji wenzetu wote, tumsifu Yesu Kristo. Leo tunamuaga mwenzetu ambaye vile vile alikuwa ni kiongozi wetu. Mheshimiwa Bilago alikuwa mbunge, lakini mbali ya kuwa mbunge alikuwa ni mwenyekiti wetu wa chama wa mikoa mitatu. Kwenye chama chetu tuna kanda. Kanda aliyotoka Mheshimiwa Bilago inaitwa kanda ya Magharibi, yenye mikoa ya Kigoma, Katavi na Tabora. Kwa hiyo huyu alikuwa mwenyekiti wa Chadema wa kanda ya Magharibi. Kwa nafasi yake hiyo ya kuwa mwenyekiti wa kanda, anakuwa automatic mjumbe wa kamati kuu ya chama taifa. Kwa hiyo sisi kama chama tumepotelewa na mbunge, tumepotelewa na mwenyekiti wa kanda, tumepotelewa na mjumbe wa kamati kuu ya chama taifa. Kwa hiyo msiba huu tuna uzito mkubwa sana nao, na tunawashukuru wenzetu wote wa taasisi mbalimbali ambazo aliwahi kuhudumu Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa kiongozi wetu, vyama mbalimbali vya siasa ambavyo vimejipambanua kwa njia mbalimbali kutusaidia, kutusindikiza katika kumlaza na kumwaga ndugu yetu Mwalimu Bilago. Kifo ni fursa ya kuleta upatanisho. Na kushukuru Mheshimiwa Mbatia kwa kutukumbusha, na kifo kinastahili kuwa fursa ya sisi kutafakari maisha yetu, kwamba utukufu wote tulionao, vyeo vyote tulivyonavyo, mwisho wake ni hapa. Kwa hiyo ni fursa pekee ya sisi kupatanishwa, na hata katika kaya zetu, katika familia zetu, katika mila zetu, misiba mara nyingi huwa nafasi ya kipekee ya kuleta upatanisho. Katika maisha yetu haya ya kisiasa, ambako tunavutana na kuumizana sana, tunapokuja kumuona mwenzetu mmoja ametangulia mbele ya haki, kila mmoja anakuwa mnyenyekevu. Huu unyenyekevu ulioko hapa leo haupo kwenye bunge hili, lakini leo kwa sababu wenzetu wametutoka, wote tunakuwa nyenyekevu. Basi tu tunapata funzo, tujifunze unyenyekevu huu, tusiusubiri kwenye misiba. Tupendane, tusaidiane, tujue wote sisi binadamu, na siku moja wote tutarejea kwa Mwenyezi Mungu.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Goal! Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa, mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.